Binafsi mimi nimeenjoy safari ya Dubai, nimerudi Bongo. Kule nilichojifunza kingine, watu kwenye mkusanyiko kama hivi wanawaza opportunity. Sio, unaelewa? Wanawaza opportunity. Lakini kwa Bongo unavyojua hata humu ndani kuna mjinga amekaa anawaza, "Oh, alikitupwa bomu humu." Ni vifo tu. Tunaamka asubuhi mastaa wote hakuna. Tunaanza kutafuta mastaa wapya. Watu wanaanza negative tu. Lakini kingine kinachonifurahisha zaidi ni kuona Baba Levo anaandaa mashindano kama haya. Yeah, yeye binafsi aliandaa akiamini tutagombana. Si ndio Baba Levo? Ukaamini tutafanyaje? Tutagombana. Ila kitu ambacho kwa nisisitiza Baba Levo ananiambia, "Ndaro, sikia nikwambie. Yule Leonardo hakuwezi hata kidogo." Nikamwambia Baba Levo, wewe Leonardo huwezi kumuelewa kama huna D mbili. Sasa wewe.
Kama ushawahi kusikia mganga mfawidhi, ndio sisi sasa. Wamefanya divorce hivi. Haunielewi? Si una D moja, D voice, hauwezi ukaelewa. Hivi wachawi wanakuwa warefu kweli? Wewe kabila gani? Msukuma. Msukuma, msukule mule mule sio mbali. Ah, mganga shombe shombe. Mwenzako hapo Kinondoni huko analelewa au unalogaloga huko. Mcheki Masharubu. Unajua Masharubu dada yake anaitwa nani? Mashalavu. Mdogo wao mwisho unamjua? Mashabiki. Kama kaa. Wewe unaogopa kuwa free. Wewe kabila gani?
Makonde.
Ah. Alinajili show aendani sawa na Makonde. Sio unajua ngoja tuishie hapo hapo. Sema Tawile. Sema Tawile. Hii ndio asili yetu sasa. Mkiwa mnasema oh, msifuatilie mambo ya wazungu sijui turudi nyumbani, ndo huku. Mtaweza? Mtapaweza? Huku ndo kwetu. Mimi natokea Ukerewe. Ukerewe nini? Wakondia? Ah, wa nyumbani. Wa nyumbani. Sisi wachawi sana. Mimi binafsi na mjomba wangu mchawi afu jambazi at the same time. Huwezi jua nini kitawaki, unajua eh? Umepiga imegoma, kuna muda inabidi uchukue hatua za kisheria. Huwezi jua nini kitafanya kazi. Ila nashukuru Mungu. Ya, tumeingiliana nani, system za uongozi zimeingiliana, ila tunamshukuru Mungu pia. Namshukuru Mungu, wachawi wengi hawajasoma. Wengi elimu wajina. Wakondia. Wa nyumbani. Tushukuru Mungu, wachawi wengi hawajasoma. Kwa sababu tungekuwa na wachawi wasomi, matatizo yangejidabo. Hivi imagine mchawi ameingia ndani kwako, pia kucheki mezani anaona mtihani wa mwanao 1 ya 100. Sasa ibidi achukue majukumu kama mzazi sasa, kwamba hapana. Anaenda chumbani kwa wazazi. Bao nani? Amka, hii sio kawaida hii. Wewe ni mchawi, achana na masuala ya uchawi, uzalendo kwanza. Kwa nini 1 ya 100 hesabu? Mtoto 7 mara 70 ameandika kusamehe watu, ndio nini?